Yes, ahlan wa sahlan, karibu sana mwanamichezo, karibu sana mdau popote pale ulipo. Nikukaribishe, nikuambie karibu uweze kuungana na sisi ili kusudi tuweze kuyatizama yale mengi ya kimichezo ambayo yameweza kujitokeza siku hii ya leo kutokea hapa Mashwishu TV, the brand of East Africa. Bwana, bonyeza button ya subscribe chini ya video hii alafu tuweze kwenda sawa mtu wangu. Siku ya jana ilikuwa ni supu day ya wananchi ambapo tuliona watu wengi, wananchi wengi sana waliweza kujitokeza kama ambavyo unaweza kuona hapa kwenye hii video. Utaona wananchi wametikia mwito kweli kweli kwa ajili ya supu day, wale ng'ombe watano ambao waliweza kuchinjwa pale Jangwani, makao makuu ya Dar es Salaam Young Africans. Siku ya jana supu iliweza kupigwa. Yes, Jemedari Said mchambuzi wa soka lakini pia mwana mdau wa mambo ya soka kupitia ukurasa wake aliposti akaandika caption inayosema Yanga wamepiga supu za bao 5-1 mpaka mwaka huu uishe, Simba wote watakuwa wamekonda. Bini Kazumali. Yes, alikama mkuja ka comment hapa hii moja kucheka. Comment zimekuwa nyingi sana. Anasema ukimfunga Simba lazima ufanye sherehe, halafu wanakataa sisi sio timu kubwa. Anasema fans engagement safi kabisa, mashabiki wanajiona ni sehemu ya club. Anasema nikondeshe na supu ya msimu wakati wife ananipikia kila siku. Okay, sawa. Anasema wapo kama Wazalamu na shughuli kila wiki. Anasema watanenepeana wao bila mpangilio. Simba tuko creme ile mbaya kipindi hiki. Kama wako serious wajenge uwanja wa goli 5 ila sio supu. Anasema bora nilichagua Simba kumbe ndio kubwa hivi. Maana watu wakifunga huwa wanaweka sherehe hivi do no. Anasema ushamba fulani hivi. Anasema kwa lipi mbona mpaka ni konde labda ningekosa ataija kununua. Okay, sawa. Huyu anasema kweli stress tunazo, hatukondi na tunakula kuku huku tunalia na tunanenepa. Anasema wanayanga sura zao zimekomaa kishenzi. Anasema bado hujasema, unatakiwa wewe uje utumie supu uende wasimulie zaidi kwamba umepewa supu sahani 5G na chapati 5G na ndazi 5G. Anasema utakonda wewe, bado hatujasema. Anasema wanayanga njaa tu hawana lolote. Hizo ni comments. Huyu anasema sijakuona mtetezi wa mnyama. Anasema wewe pia ukiwemo kama koro utakonda pia. Anasema ukiona hivyo Simba ni lidude likubwa mpaka wanakunywa na supu ni hatari. Anasema hata sisi tungeenda ila tunaogopa mafuriko. Anasema wamepigwa 5 kwa wakati sahihi, hivyo lazima wakonde tu, maana mpira kwa sasa ndio unachanganya spidi mtu na kula 5. Na anasema sasa wamemfunga Simba tu, wameandaa na supu, wakija kumfunga Mwarabu si watachinja ngamia. Anasemaga kila siku kama Simba tungepata viongozi wa mpira na sio viongozi wa vikoba, sasa hivi tungekuwa mbali sana, ila acha tu tuumie kozi, wanatuletea siasa kwenye mpira. Viongozi wa Yanga wapo serious sana, kiufupi hawana jambo dogo, na Simba tusipokuwa makini ili kombe la ngao ya jamii ndio tutakaloambulia mwaka huu. Mangungu out, try again out, la sivyo maji tutaita mma. Yes, hiyo ni comment ya mdau. Anasema okay, anasema tena watakonda sana. Anasema Yanga kwa shughuli wako vizuri. Anasema du, mnachambua mpaka supu. Anasema bado hujasema binti Kachumbali naye hujaenda kunywa. Anasema sema Simba sote na wewe ukiwemo, unakwepaje leo mzee wa voice of voiceless. Anasema jemedali, ila hawa Yanga wanajeuri sana, sijui ni kwa sababu hawajawahi mkanda mnyama nyingi hivyo miaka ya hivi karibuni. Yes, hizo ni comment tu ambazo watu na comment. Anasema hawa watakonda ni wale wenye mioyo ya chuma. Kwa hawa mayai wote tutazika kabisa. Anasema wacha wamalizie kafala yao. Anasema nimecheka utafikiri ni mazuri vile. Yes, hizo ni sehemu ya comment ambazo wadau na wanamichezo wameweza kuzicomment kutokana na kile ambacho kimeweza kuandikwa hapo. Asante, endelea kubaki na sisi kusudi tuweze kukupa taarifa mbalimbali za kimichezo.